Tathmini ndiyo silaha muhimu kwa serikali katika kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwanza inatekelezwa kwa wakati, kwa ubora, lakini pia kwa kuzingatia thamani ya fedha, yani value for money. Kwa hiyo katika kupitia ufuatiliaji na tathmini inayofanyika mara kwa mara kunapelekea kutekelezwa kwa miradi hii kikamilifu kabisa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ikiwemo mkoa wa Mwanza. Tunatarajia kuwa na washiriki takriban 1000 wakiwemo viongozi wa serikali, mabalozi, watu kutoka sekta binafsi, taasisi za elimu, vijana, wakina mama na wadau mbalimbali wa maendeleo ndani na nje ya nchi yetu. Sasa kwa nini tunafanya tathmini? Kila mtu anafahamu umuhimu wa tathmini, kwamba tathmini ndio silaha muhimu kwa serikali katika kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwanza inatekelezwa kwa wakati, kwa ubora, lakini pia kwa kuzingatia thamani ya fedha, yani value for money. Wananchi wa mkoa wa Mwanza na mikoa jirani ya kanda ya Ziwa kama Kagera, Geita, Simiyu, Shinyanga, ninawashukuru waandaaji, ofisi ya Waziri Mkuu na partners wao kwa kuchagua mkoa wa Mwanza kuwa mwenyeji wa kongamano hili kubwa kabisa chini ya kauli mbiu inayosema kuimarisha ufuatiliaji na tathmini katika ngazi ya jamii ili kuleta maendeleo endelevu.
Kuna mwamko mkubwa katika eneo la ufuatiliaji na tathmini. Nadhani hata wewe ndugu mwandishi ni shahidi au shuhuda, kwa maana hili eneo lilikuwa halisikiki kwamba kuna lazima kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa miradi, programu, sera na mipango ambayo serikali inaiandaa. Kwa hiyo sasa hivi tunaona miradi yote inafanyiwa tathmini na hata mipango. Sasa hivi kwa mfano taasisi za umma zote zinafanya evaluation ya mipango mikakati ambayo wamekuwa wakitekeleza. Kwa hiyo tunaamini tunavyoenda kwa kupitia kongamano hili ambalo linasaidia kuleta hamasa na kujenga utamaduni wa kufanya kufuatilia na tathmini, tunaamini miradi mingi zaidi itaenda kuleta matunda sahihi kwa wananchi. Tathmini kwa mfano kongamano la kwanza lilivyoanza mwaka 2022, baadhi ya maazimio yalijitokeza ikiwemo kuimarisha miundo na mifumo ya serikali katika kusimamia utendaji wa serikali kwa ujumla. Kwa hiyo baada ya tathmini ile, baada ya maazimio yale utekelezaji ulianza, ikiwemo sasa hivi Mheshimiwa Rais alitoa kibali kwa maana ya wizara zote kuwa na vitengo vya kufuatilia na tathmini kwa ajili ya kufuatilia karibu utekelezaji wa afua mbalimbali za serikali. Lakini sasa hivi mikoa yote imeshaanzishwa vitengo vya MNE na mamlaka za serikali za mitaa zote zimeanzishwa vitengo vya MNE. Na hii ni matunda ya uwepo wa kongamano hili, kwa sababu maazimio yote yaliyotolewa kuanzia 2022, 23 na 24 yanafanywa utekelezaji. Na kama nilivyosema, miundo na mifumo ya utekelezaji utendaji wa serikali imeimarishwa, ikiwemo kama sasa hivi nafahamu tuna tume ya mipango ambayo inasimamia miradi elelezo ya serikali, na yote tunaiona na ni mashuhuda, tunaona inavyotekelezwa.
Tukuahidi tu tunaendelea vizuri na maandalizi, na tunashukuru pia support ambayo tunaendelea kuipata kutoka kwa watendaji wako. Tuko nao bega kwa bega mpaka mahali hapa tulipofika. Tunaamini shughuli yetu itaenda salama na tunakushukuru kwa kuwakaribisha wananchi wa Mwanza lakini na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ni ahidi tu na sisi kwa upande wetu kama sehemu ya maandalizi hatutakuangusha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutajitahidi tukio liwe zuri.